Kuna watu mnashindwa kutofautisha kati ya juhudi, harakati na bahati. Sijui mnanielewa? Yaani wewe binti mwenzako ana juhudi na ni mwanaharakati wa maana tu, leo kaingilia hapa, kesho kaingilia hapa, juhudi zake zinaonekana, yani katafuta hichi, katafuta hichi, mwendo wake ni wa taratibu, muda wa Mungu ni sahihi. Unakuja wewe mwenye bahati, umepigiwa tu honi barabarani, umegeuka, mambo poa, fuleshi fuleshi, kesho umepewa iPhone, mtondogo umepewa gari, mtondogo kutwa umepewa nyumba, alafu unaanza kutupostia. Jamani, acheni kuwachanganya mabinti, acheni kuwachanganya wadogo zenu, acheni kuwachanganya watu ambao wanakuja nyuma yenu. Yaani wanachukulia maisha ni ize, kumbe kuna vitu nyuma ya panzia. Maisha hayako ize kama jinsi watu wanavyofikiria. Jamani, binti, acha kushindana na mtu ambaye umemuona leo. Acha kushindana na mtu ambaye hujui background yake ya maisha ilikuwa vipi. Acha kushindana na mtu ambaye umemkuta ameshapata. Kila ambaye unamuona anacho, kuna history ya maumivu nyuma yake, au kuna hadithi kasikojulikana nyuma ya mafanikio yake. Kwa hiyo pambana, amini kwamba usitake mwendo mkubwa kwamba umemuona mtu katokeza vupu vupu. Mwendo wako ni wa taratibu, nenda taratibu. Kama ni wakubahatika, wakati wa Mungu ukifika utabahatika. Hivyo ukihitaji kwenye haya maisha kuferi, shindana na watu usiowajua, utapotea kwenye ramani na hata wewe mwenyewe hutajua.